Mheshimiwa Rais na mgeni wetu rasmi, naomba kutumia nafasi hii kwa niaba ya wafugaji na wavuvi wenzangu nchini kukushukuru kwa dhati ya mioyo yetu kwa namna ambavyo umeendelea kuzipa kipaumbele sekta za mifugo na uvuvi. Kwa upande wa chanjo na utambuzi wa mifugo, tangu ulipotuzindulia zoezi hili tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2025 pale Bariadi mkoani Simiyu, wizara imeendelea kutekeleza zoezi hilo ambapo kufikia Agosti 3 mwaka 2025 jumla ya mifugo 34,294,322 tayari imeshachanjwa na kutambuliwa. Idadi hii, Mheshimiwa Rais, ni sawa na asilimia 44.92 ya lengo la kuchanja na kutambua mifugo milioni 76,329,100 nchi nzima. Kwa mwendo tunaokwenda nao, Mheshimiwa Rais, tunakuahidi kwamba tutaweza kufikia lengo kabla ya muda wa miezi mitatu ambayo ulikuwa umetuelekeza, na hatimaye tuweze kuyafikia masoko makubwa ya mifugo yetu na mazao yake duniani. Mheshimiwa Rais, kampeni ya Tutunzane Mvomero inahamasisha wafugaji kupima na kurasimisha maeneo yao na kupanda malisho katika mashamba. Napenda kutoa taarifa mbele yako leo kuwa kupitia kampeni hii ya Tutunzane Mvomero tumefanikiwa kuhamasisha wafugaji 825 wilayani Mvomero na tumefanikiwa kupima mashamba ya wafugaji 365 na kuwapatia hati katika wilaya ya Mvomero. Tumefanikiwa pia kugawa jumla ya tani 15 za mbegu aina ya Juncao, kilo 527 za mbegu za Rhodes kwa wafugaji 14,200 wa mikoa ya kanda ya nyanda za juu kusini. Tumeweza kuzalisha na kusambaza jumla ya tani 127.8 za mbegu za malisho aina ya nyasi, mikunde kunde na vipando kwa wafugaji mbalimbali katika mikoa 20 ya Tanzania. Tayari tumeanza kutekeleza maelekezo yako ya kampeni hii ya Tutunzane kwenda nchi nzima kwenye wilaya zote 100, kwenye halmashauri zote 184 na mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Lengo letu ni kutekeleza maono yako ya kwamba sasa hatuhitaji kuona migogoro kati ya wakulima na watumiaji wengine wa ardhi, lakini pili, tunahitaji kuona mifugo yenye afya kwa mwaka mzima bila kuwa na kipindi ambacho mifugo yetu inakufa kwa njaa. Kupitia maonyesho haya ya Nane Nane tumeweza kutoa elimu na kuonyesha teknolojia za kisasa zinazolenga kuboresha na kuongeza tija katika shughuli za uzalishaji wa mazao ya mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Rais, tarehe 5 mwezi huu wa 8 tulikuwa na maonyesho na mashindano ya mifugo Animal Parade, ambayo tuliweza kushindanisha ng'ombe na mbuzi kutoka kwa wafugaji binafsi na taasisi ambao wametunzwa katika ubora unaokidhi viwango vya masoko ya ndani na nje ya nchi. Kwa mara ya kwanza ameuzwa ng'ombe kwa shilingi milioni 30 ndani ya nchi yetu kupitia maonyesho haya. Lakini kwa mara ya kwanza tumeweza kuona kuku aliyeuzwa kwa shilingi 700,000 kutoka kwenye viwanja hivi vya maonyesho ya Nane Nane. Mheshimiwa Rais, haya yote ni kutekeleza maono yako, na sisi kama wizara tunakuahidi kupitia sekta zetu zote mbili tutaendelea kutekeleza maono yako na kuhakikisha wafugaji na wavuvi wetu wananufaika na rasilimali zilizoko ndani ya taifa letu.